So wakati tunaendelea kuendelea na safari sasa, nataka niwape my first impression niseme kwenye Fortuner ikoje. Sasa kama ni mtu ambaye umeshawahi kuendesha Hilux za miaka sawa na Fortuner, haitokushtua sana, yani kwa sababu pretty much view ni similar. Unavyoangalia ndani vitu, it's just kila kitu kiko sawa sawa, yani it's familiar. Sawa, hata sitting position yenyewe ni familiar, ni sitting position ya Hilux, si ndio? Ambao walikuwa ni quite an improvement ukifanisha na ile Hilux ya generation ya nyuma kama ya kwetu, ambao sitting position yake kidogo iko chini. Hii sasa hivi kidogo nakaa upo juu, lakini pia unaweza uka-adjust kama ukitaka kushusha seat, ukitaka kuzipandisha, you can do that kwa ajili ya kuweza kukupa ile view visibility ambayo ni nzuri zaidi. So that again na yenyewe ni kitu ambacho ni cha kawaida. Sawa? Yaani ukikaa hapa ndani ni kawaida. Control za vioo sijui nini, everything ni vya kwenye Hilux. Umeona? Kwa hiyo utakuwa surprise. Lakini kwa mtu ambaye ni mgeni, kitu ambacho I can definitely tell ni kwamba ukikaa for the first time kwenye gari, kuna this feel ambayo unaipata ambayo unaona kama gari iko balanced inapopita kwenye rough road kama hivi. Yaani ukianza kuangalia distance ambayo dereva umekaa mpaka kufika mbele ya gari na distance yako kutoka nyuma ni kama wewe umekaa katikati hivi. Kwa hiyo yani unaona kama gari hata inavyo bounce hivi na bounce equally, hai bounce upande mmoja kama inataka kufanya hivi, no, yani it's very balanced. Na nafikiri kitu ambacho unaweza kukifeel kwamba kwenye SUVs nyingi sana ambazo zimekuwa design kwenye platform za pickups ni kama zinakuwa ziko balance, sababu kama hii hapa Fortuner of course ni fupi kidogo kuliko Hilux. Umeona? Same thing hata kwenye Ford Ranger na Ford Everest. Unaona kama hapo unapita kwenye matope, yani you don't even feel. Sawa. Lakini sasa hiyo issue ya au niseme hiyo feel ya kwamba unaona kama uko balance na gari, I think ndo selling point kubwa ya Fortuner. Unfortunately. Hapa kuna matope kupindukia. Kwa hiyo tumetoka. Sasa ili navutiwa zaidi kuongea kwamba kuhusu features zake za off-road, lakini bado sijafika kwenye nani, kwenye off-road features, lakini nilikuwa nataka tu nielezee the whole experience ambayo unaifeel mtu ukikaa kwenye Fortuner kwa mtu ambaye ni mgeni, kwamba utaona gari kama iko very balanced, inakupa this confidence fulani kwamba you can just, unaweza ukaenda zaidi. Sawa. Sasa kitu kingine ambacho nataka tumfahamu ni kwamba hizi gari zinakuja na mainjini yapi? Sababu ndo masuala ya msingi sasa. People wanna know engine zipi? Hizo engine ni nzuri au mieyusho? Haiwezekani engine zote zikawa nzuri. Lazima kuna mbili au moja inaweza kuwa mieyusho. Ni ipi hiyo? Hebu tuambie kwanza. Well, here's the thing sasa. Kwenye diesel hizi gari zilikuwa zinakuja na engine ya ambayo niseme yenye CC ndogo kuliko zote ilikuwa na CC 2500, ambayo ilikuwa ni 2KD, ambayo ni mdogo wake huyo hapa 1KD. Sawa. Lakini pia kulikuwa kuna engine nyingine ambayo ni ya 5L. Sasa hii ni engine ambayo ni ya zamani sana kwa wale watu ambao wanataka gari lakini hawataki mainjini ya kisasa ambao wanasema oh, yana umeme mwingi sana, yanasumbua nini, unaweza kupata yenye engine ya 5L ambayo mashirika mengi ya kimataifa ndio huaga yanatumia gari ambazo zinakuja na hizi Prado, sijui Hilux hizi Fortuner zinakuwa na hizo engine za 5L ambazo ni za diesel na zina CC 3000. Then sasa ukitoka na hiyo hapo unakuja na kwenye engine ya 1KD ambayo ndo tuko nayo sisi hapa sasa. Ambayo hii ndo baba la baba sasa. Yaani huyo ndo mzee wa kazi. Umeona ikanyaga kama hivi. Anaondoka yani. Shika breki yumo. I'm pretty sure hata kwenye Hilux wameshtuka like, wait, what? Mbona jamaa kaondoka ghafla hivi? Sawa, kwa sababu the engine ina so much torque. Yani kwa kipindi hicho kiukweli, hata sasa hivi even to these modern day standards kiukweli, yani bado this is just too much torque. Torque 450 kwenye gari ambalo lina tani 1.9, it's a lot. Yani likiondoka unaifeel, abiria yako ataifeel kwamba gari kweli limeondoka. Umeona? Sio unaona kama hivi. Yani ukikanyaga ipo. Yani of course kuna kale ka turbo kadogo lakini it's there yani, na hii ni stock. Sasa kama ni mtu ambaye unapenda kucheza kufanya some modification na hii engine, unaweza ukafanya some modification ikatoa some crazy numbers. Umeona? Ila it's just mimi nafikiri engine ya kuchukua ni definitely ya 1KD. Kama ni mtu ambaye unataka kuenjoy the drive, unataka kuenjoy gari kuendesha, 1KD is the right engine. Sasa hapa nataka tupite kwenye sehemu moja hivi ambayo ina mtaro.
Challenge ya kwanza hapa tuangalie feature mojawapo ya hii gari ambayo ya off-road ni kwamba kuweza ku wheel articulation ile ambayo nilikuwa nimeelekeza mdogo kwamba ukikata inakuwa imekaa hivi na kueje. Sawa, sasa so sasa hivi hapo tumeweka kwenye D3, ipo kwenye fully like four wheel drive ambayo ni like 4 high, hatuja lock diff. Ngoja tuangalie tukiingia kisport hapa tunafanyaje, tutatoka au vipi? Hiki hapa ni kiditch, kuna mtaro katikati. Ngoja tuingize tairi hapa ikae huku moja, alafu tunaweza kwenda hivi. Then, okay. Tunapita, inanyanyuka, inatoka easy. Kwa hiyo kama let's say mtu anakaa maeneo ambayo barabara ni kama hivi, maeneo kama ya Kibamba au Kibaha au Goba, maeneo ambayo unaweza ukashangaa ulipita asubuhi ukakutana barabara iko vizuri, lakini umetoka usiku kurudi mvua ilikuwa imenyesha, unakutana una mtaro katikati, kama unaweza ukapita vizuri kabisa. So very good input. Hiyo nilikuwa naonyesha hapo ni uwezo wa hii gari kuweza kusend power kwenye matairi yote manne kwa wakati mmoja, au inaitwa 4 high kwa lugha nyingine, kwamba kila tairi inakuwa inapata nguvu kutoka kwenye engine, sawa. Lakini utakuja kugundua kwamba hii gari kuna kitu kinaitwa diff lock, lakini unaweza hiyo diff lock ipo kwenye tairi za nyuma. Sana kazi ya diff lock ni kuweza kuzuia, au niseme kuzuia tairi ambayo ipo kwenye utelezi isipate nguvu, na hiyo nguvu ikaenda kwenye tairi ambayo ipo sehemu ambayo haina utelezi. And the reason gari inakuwa na lock diff ni kwa sababu inakuja na differential ambayo inakuwa ni open differential naita, sawa. Na ambazo open differential ndo kama hii sasa, ambapo tukiwa tunaendesha gari katika state ya kawaida hivi, tuna 4 high, 50% of the power inakwenda mbele, 50 inakwenda nyuma. Ikifika kwenye diff ya nyuma, ile power itakwenda kwenye tairi ambayo ipo, yani ina mzunguko mzuri, ambayo inazunguka haraka. Ndio maana inakuwa na open diff. Tairi ambayo ipo kwenye sehemu ambayo ina less resistance ndio inapata power kubwa zaidi. Na imekuwa design hivyo makusudi kwa sababu ya kuallow pia gari muda wa cornering, kwamba speed ya tairi unapokuwa unakata kona ya huku na huku zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo unahitaji diff kwa ajili ya kuweza kuregulate hicho. Ndio maana inakuwa inaweza kaallow tairi moja ikazunguka zaidi, nyingine isizunguke zaidi. So in terms of cornering ni nzuri kuwa na open differential. Lakini ukija kwenye rough road sasa kama huku ni kipengele, kwa sababu ukikutana na sehemu ambayo ina tope, gari itazidi kupeleka power kwenye tairi ambayo fine inateleza zaidi, ambayo ikipeleka power kwenye sehemu ambayo inateleza zaidi, that means gari inakuwa inashindwa kutoka hiyo sehemu. Kwa hiyo inabaki unachimba tu hapo hapo. Kwa hiyo unakuwa una kitu kinaitwa locking diff, ili ikitokea situation ambayo uko off road kama huko, unapiga lock diff kwenye tairi ya nyuma, alafu sasa hivi engine ni kwamba itakachofanya ni kwamba power inapokwenda kwenye diff ya nyuma itaenda kwenye sehemu ambayo haina utelezi. Kwa hiyo ikinotice kwamba tairi ya huku inazunguka zaidi, itajua ipo kwenye utelezi, nisipeleke nguvu huku, ni hold ile nguvu, nishike brake tairi isizunguke, and the rest of the power nipeleke kwenye tairi ambayo haipo kwenye utelezi ili itoke. That's the concept and I've just killed it. Bah! Maliza kukaleki. Sasa hivi hapa kuna kistretch ambacho tumepata ambacho ni kizuri. Ngoja tuvute, you see how much engine, check it out. Woo. Ona. Hii ndio Fortuner sasa. Fortune. Yeah. Hiyo ni fortune kwa Kiswahili ni mali. Hii ndo maana ya kuwa na gari ambayo inaitwa Fortuner. Yaani you can, there is just so much. However, nisionekana kama naisifia sana. I have to point out some stuff. Hii gari kiukweli off-roading kama huku it's very fun. Yaani unaweza ukafanya nalo a lot of stuff. Hata tu in pure stock form yake kama hivi, unaweza ukafanya nalo vitu vingi sana. However, ukija lami, yeah, hii gari kwenye kona not very ideal. Inaweza kukataa. Kwa sio gari ya kukata nayo kona kwa spidi kubwa sana. At best labda spidi 80, maybe 100 kama ni high speed corner kidogo, lakini most of the corners unatakiwa uwe way low, yani like kuwa na speed ndogo sana kukata hizo kona. So Hapo kidogo kuna madimbwi ya maji, ngoja. Okay, hapa pita vizuri kabisa. Pita. Lakini hapo imepita. Good. Hapa mbele kuna construction inaendelea hapo. Hapo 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 tushaambiwa twende. Twende hapo, kuna kakona kakali hapo. Panda. Ni sababu tuna ground clearance ambayo ni kubwa na tuwazi. Umeona? Na hii ni moja kati ya kitu ambacho nimependa sana Fortuner kwamba ground clearance ni kubwa. Ngoja, kuna wangu Tanzania yetu kila sehemu wanajenga barabara, kuna vitu tunapita hapo, ngoja then tuendelee. Hapo twende, tunapita. Ni mbaya lakini tunapita vizuri kabisa hapo. Sasa uzuri wa independent suspension ndio unakuja kuona kwenye situation kama hizi ambako unakuwa unapita unakuta barabara upande mmoja ina bumps, nyingine hujakaa vizuri. Kwa hiyo unajikuta ni upande mmoja tu ndio unakuwa unacheza. Upande ambao labda ni abiria wa dereva ndio unakucheza huo, upande mwingine kwa zinakuwa ziko vizuri kabisa. So that challenge tumepita vizuri. Sasa tuje tu address kitu kimoja, the elephant in the room, eh? Alafu tujue tunafanyaje. Sawa. I mean, wote tumekubaliana at this point Fortuner ni gari nzuri. Off road unaweza kufanya vizuri. On road usikimbie nayo sana kwenye kona, inaweza kukuua. Build quality kwa hii miaka ya mbele mbele 2010, kuanzia 2010 kuja mbele ni nzuri, ni impressive. Unaona kuna leather fulani hivi ambayo ni amazing amazing. Vitu ambazo zipo hapa, mimi naweza nika control some stuff kwenye steering wheel. It's fancy. Kana kwamba ni design language ya kipindi hicho wakati ndio hivi vitu vinaanza sasa. Unajua eh? Kuwa na technology ambazo kidogo ziko advanced kwenye magari. Tuje tuongee issue ambayo ni kidogo ni nyeti. Bei. I mean, no offense guys. Hey. Hata kama ndio gari ni nzuri, ila mambo yanauzwa bei. Yaani okay, from yaani ukikaa katika point ya kimagari kuiangalia it makes sense. Kwa nini Fortuner inauzwa bei? Totally makes sense. Yaani tunaweza kuijustify hizo sababu tukaziongelea mwaka mzima. Lakini mwe Toyota tuoneni huruma. Haya ndo magari ambayo Watanzania wengi tutakiwa tunamiliki. Wengi, kwa sababu ndo magari ambayo ni ya mazingira yetu yani. Hizi ndo barabara zetu, haya ndo mazingira yetu, umeona? Unaweza ukaja nalo huku vizuri ukafanya nalo kazi, kesho ukasema nataka niende nalo Moshi, kesho nataka niende nalo Zimbabwe. Ukaenda vizuri kabisa. Umeona? Tuoneni huruma basi. Yani tutalipia premium Prado, Land Cruiser, fresh, maybe na Hilux. Lakini mwe hadi Fortuner. Kwa dhambi sasa mtu ukikosa Fortuner, kama unataka SUV ambayo ni kubwa, unaweza ukafanya vitu kama hivi, ukabeba watu saba vizuri, comfortable vizuri kabisa, ukaja nao rough road kama hivi, ukapiga shimo, ukaingia nayo lami. Ukikosa Fortuner, that means unabakia na option ya Harrier na Kluger. Ambazo da sawa, lakini da tuoneni huruma bwana. Tuoneni huruma. Ni gari nzuri lakini bei ni kubwa. Haya ni magari ambayo yalitakiwa yauzwe, yani at this point yanauzwa pengine milioni 45 labda. 45, maybe mpaka 50. Mpaka 50. Lakini hey, 70, 80, 100. Ah, this is crazy man. Lakini again ukilipia milioni 100, I don't know, milioni 70 for this car, ukajikuta upo kwenye situation kama ambayo nipo mimi sasa hivi, Ambao niko porini huku bushi, barabara ni mbaya, nitakiwa nitembee karibu kilomita sijui 30 na ngapi, rough road kama hivi. You can't see your value for money, yani unaanza kuelewa kwamba okay, maybe ndio maana nilipa milioni, kwa sababu usikii, yani like unaona kama unapita hapo, unaweza ukaenda speed 20, unaweza ukaenda speed 30, ni wewe tu, 50, 60, barabara inaruhusu you go, barabara ina mashimo unapiga tu, haina shida wala nini, unaenda. That's the beauty of it. Yani ni magari ambayo ni ya kwetu, yani magari ya Wachaga, tunataka kule Uchagani natakiwa yamejaa. Ukienda sijui Upareni kwenye milima wa Wapare, kuna kuta tu Wapare wanazipiga picha Fortuner kwenye milima mzee, pa pa pa. Imefika. Lakini swala ni kibunda. Sasa kwamba tuendelee kutuongeze juhudi za kutafuta hela au tuendelee kuomba tu kwamba jamani zishuke bei, zishuke bei, zishuke bei. Maana imagine hii gari ni ya mwaka, imetengenezwa kutoka mwaka 2004 ndio imeanza kutengenezwa. It's almost 20 years old. Hii ina miaka karibu 12 barabarani tangu imetoka kiwandani. Sasa hivi ni mwaka 12, ipo hivi. I mean ipo hivyo, just look at it. Still tough. Yani bado iko katika very good condition. It's insane. Oh. Cheers to Toyota. Kwa watu ambao mtataka engine za petroli, unaweza kupata engine ya 2TR yenye cc 2700 au engine ya 1GR yenye cc 4000. Kwa again na kwenyewe kama huna kifua bado maisha ni marefu. So make no mistake, hizo engine zenyewe ni ngumu sana. Lakini kana kwamba engine ya 2TR it's a bit underpowered. Ila for GR, ila again utakuwa una stops nyingi sana za sheli. Na lazima ukubaliane na hiyo hali. Umeona? Lazima ukubaliane na hiyo hali. So that being said, ni hayo tu kuhusu Toyota Fortuner. I'll see you when you see me. I hope tutafanya review ya Fortuner new model this time soon. Cheers.